Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. So mwana jamhuri popote pale ambapo unakuwa upo kwa hivi sasa, basi karibu sana. Na leo nimekuandalia story moja ya kiburudani ambayo inatoka kwenye kiwanda cha filamu nchini Tanzania, hususan moja kwa moja kwenye masuala mazima ya tamthilia. Unajua kwa hivi sasa kumekuwa na mjadala mkali sana hapa Tanzania mara baada ya kuwa director wa tamthilia ya Jua Kali ambayo inaruka kupitia televisheni ametangaza kumuondoa Mimi Mars kwenye series hiyo ya Jua Kali, na nafasi ambayo alikuwa anacheza Mimi Mars kama Maria akawekwa mwana dada Elizabeth Michael aka Lulu. Sasa kwenye mitandao ya kijamii pressure ikawa kubwa sana, watu wakitaka kufahamu ni kitu gani ambacho kimemfanya Lamata amemtoa Mimi Mars kwenye uhusika wa Maria katika tamthilia Jua Kali na amemrudisha. Of course sio kumrudisha, ni kumweka mwanadada Lulu. Sasa baada ya pressure hiyo kuwa kubwa, Mimi Mars mwenyewe amelazimika kuja kutoka na kutoa ufafanuzi juu ya kipi ambacho kinaendelea kati yake na Lamata. Je, wameingia kwenye beef au Lamata mwenyewe ameamua kumbania ama ni kipi ambacho kimesababisha akatoka? Kama na wewe ulikuwa unajiuliza maswali hayo, basi majibu yake yako hapa. Lakini kabla sijakupa jibu ni kwamba kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia. Sasa bwana, Mimi Mars aka Maria wa Jua Kali amekuja kutoa ufafanuzi kwamba siku chache zilizopita alipata ajali ya gari ambayo ilimfanya kakaa hospitalini kwa muda mrefu sana, na mpaka kuna kipindi dada yake kutoka Marekani kwa maana Vanessa Mdee alikuja kumtizama. Sasa ile ajali imemsababishia madhara mengi sana ambayo mwisho wa siku madaktari wamemshauri atulie kwanza kujihusisha na kazi zote ambazo zinachukua muda mrefu, kwa sababu ajali hiyo ilimsababishia maumivu makali kichwani. Kwa hiyo kwa hivi sasa anahitaji kupumzika zaidi kuliko kufanya kazi. Sasa kwa maslahi mapana na kwa maslahi makubwa vile vile ya tamthilia Jua Kali, ambayo kama director Lamata Leah angesubiria akae hadi aje apone ndo arudi aje ili tamthilia iendelee, ingekuwa ni kazi sana, ukizingatia kwamba tamthilia hiyo inaruka kwenye runinga na mashabiki wake wanahitaji kuendelea kuitizama. Kwa hiyo wakawa wameshauriana au wamekaa chini wakakubaliana kwamba kwa hivi sasa inabidi awe nje, na mara baada ya kuwa amekaa nje, mtu pekee ambaye Lamata aliona kwamba anaweza kavaa uhusika wa Maria kwenye tamthilia ya Jua Kali ni Elizabeth Michael aka Lulu. Kwa hiyo ndio maana watu wanamtizama hivi sasa kwenye tamthilia hiyo. Kwa hiyo hata yeye hawezi kuchukia kuona labda Lulu anaigiza kwenye tamthilia hiyo, anashika uhusika wake, kwa sababu ni jambo ambalo kwa hivi sasa lipo nje ya uwezo wake. Yeye anachokifanya saizi ni kufocus mambo yake ya kiafya, akae vizuri, na kama atakaa sawa sawa na Lamata akaona kwamba anaweza kumrudisha kwenye tamthilia hiyo, basi anaamini hayo yatakuwa ni mambo ya mbele ya safari. Sasa mpaka hivi sasa Lulu of course ameanza kuonekana kwenye tamthilia hiyo, na mashabiki baadhi wameshaanza kuonesha changamoto kwamba bado hajawa kama alivyokuwa na Mimi Mars, kwa sababu ukiangalia hawa ni character wawili tofauti. Mimi Mars ana sura ya upole, lakini Lulu Elizabeth Michael ana sura fulani hivi kama ya ukali na nini, kwa hiyo anajikuta akishindwa kufit. Lakini hayo ni maoni tu ya wadau. Kwa upande wake Lulu mwenyewe ameshasema wazi kwamba kinachohitajika kwa mashabiki hivi sasa ni kuendelea kumvumilia, kwa sababu huu mwaka ni mwaka wa kuforce, na kama anategemea kwamba labda anaweza katoka kwa tamthilia hiyo, basi watasubiri sana zaidi na zaidi, inabidi wamkubali.
Na mimi kwa upande mmoja ama mwingine namuelewa Lulu. Unajua kwamba mara zote hata kwenye maeneo ya kazi, ukibadilishiwa mfanyakazi, yani kazi ambaye mlikuwa mnafanya na mtu fulani afu ghafla akabadilishwa akaletwa mwingine, bado kuna kuwa na changamoto fulani hivi ya kumkubali huyo mtu mpya. Kwa hiyo naamini hata mashabiki wa Jua Kali watamkubali tu. Kwa hiyo mtazamaji, kama ulikuwa unajiuliza kwa nini Mimi Mars aka Maria haonekani kwenye tamthilia Jua Kali, basi majibu ni hayo hapo. Na kama itatokea issue yoyote kuhusiana na Jua Kali kupitia hapa hapo Umela Media utazidi kufahamu zaidi. Kumbuka kwamba sisi jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata habari za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki. Asante sana. Vipi wewe ni mdau ambao unafuatilia tamthilia ya Jua Kali, umeonaje uhusika wa Mimi Mars na Lulu? Yaani ukiwafananisha hawa hapo wawili, unaona ni nani ambaye amefiti zaidi kwenye ule uhusika wa Maria mwenyewe kwenye Jua Kali? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitasoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asante, naendelea kutufuatilia.